Yaani hata kutokea kwako sijakataa maarifa kwa mtu yoyote. Na ndio maana wewe komaa tu, hata kama nitakuja nikusalambua hapa kwamba Alexa inifuata mle ndani akaanza kunishauri ili kwamba tumepotea. We tulia tu. Komaa, kuna siku kama jambo lako ni la kweli, hata nikushambulie hapa, nitakuja kurudi kukuomba msamaha. Vitu vingine usitake tu mpaka kila kitu niongee mimi unalotaka. Kama wewe unajua huna kosa, nikakusalamburani hapa, komaa, kaa. Kuna siku nitakurudia tu nakwambia ile kumbe nilikwambia sio. Mimi sisimami hapa nikufuruge furuge kwa ajili ya furaha, yani nionyeshe amwe pastor. Yani mimi ndo nimetoka jela, ndo mwenye kanisa, mimi ndo kiongozi mkuu. Sina ujinga huo. Sina ujinga huo mimi, sina ujinga huo. Maana uongozi wangu mimi, Mungu hajatutoe kwenye fence hii fence. We, tuwezi tose tulinga mbili, wote sisi tuli mindu tolo, si wote sisi ni nyani tu, yani hizi dini hizi tunapambana tu kutangaziana dini yetu ndo nzuri, kanisa letu ndo nzuri. Sisi hamna kitu. Ndio ile wanasema embwa siaseke na ino mpepe, alino mpepe. Anamkia, anamkia kumbe naye hauoni huko. Nafikiri mimi wakati mwingine sinaga hata ujasiri wa kuzikosoa hizi dini zingine. Ndio jitoro, ni hasira tu za Mungu zinanishukia. Nasikia? Yaani si ukaona watu wakati mwingine napokosoa wahubiri wengine basi yaani mimi ndo nimejiona babu kubwa. Yaani mimi tumekuja wenyewe sasa tukichambua tuchambui kimbwa. We, lio jitoro. Liojo. Hasira tu. Wanyakyusa Waswahili wanasema tuwe tulina kaapa kaapa. Sio kaka wapi? Kana kwaga? Kako hapa eh? Ah ah. Mimi kako upande wa gani huku nakoshika? Eh? Ah ah, katobo. Amkaoni? Mary, mbona msema kako? Au kalifutika? Au kalifutika? Eh. Tena kofi langu lingekuwa vizuri. Wewe shukuru nimekuchelewa. Sasa sikia. Tulio na aka hapa aka. Tuna maasira tu. Lakini sio kana kwamba kweli kabisa ni watu wa kujiona na mabuti yetu haya. Leo nimependa buti fulani nimevaa majaliwa mpaka nasema nabidi nirudi kuvaa buti, lakini naangalia nguvu zenyewe mguuni hamna. Lakini kuna kabuti fulani nimevaa, yuko wapi? Yule kule nyuma. Kuna kabuti fulani amevaa, nimeona kana waka lipu lipu lipu. Simama pita mbele huko kaone kabuti hapo. Hii maiki inazima hii. Unaishi unasikia ikianza kusema shh. Kuna kabuti fulani nimekaona siku ilikuwa kwa mbali. Lakini kaona skonkonko fulani hivi. Basi rudi. Huyu. Yaani wewe natamani kupiga kofi sasa nikataka nikupige nikakumbuka mkono hauwezi kunyooka. Bwana Yesu asifiwe. Anyway, mimi hata ifike mara nijionyeshe sisi ndo, yani mimi na uchungu, nimetoka kwa Mungu, mimi yani nina moyo mzuri juu ya ubinadamu. Ndio jitoro. Ni hasira. Ni hasira tu ya kutaka Mungu, we Mungu. Mungu nijikate kate baba. Ndio jitoro.
Ni hasira tu. Lakini ukweli ni kwamba kujivunia hali hizi hivi tulivyo hivi. Nye watu nye. Naangalia nakaa, ona watu waliokaa kwenye mitandao humo. Kawauliza hao. Wakati mwingine MB zinakata. Wakati mwingine kina staki hapa kwetu au kule kwao. Wanasikiliza kwa uvumilivu mkubwa hawa. Kwa uvumilivu mkubwa. Leo nimeona step fulani mnacheza. Nusu nimekaa hapa nusu la nilie. Kwanza nimeangalia nimekumbuka wapo waliowahi kucheza kama hivi. Hatuwaoni hapa. Sema Mungu. Tena hii mwe mnakumbuka siku zote. Nimesema Mungu. Na mimi nitakuwemo miongoni mwa watu waliokusanya kundi fulani, wakalikalisha muda mrefu, wakalisemesha kwa muda mrefu, wakaliaminisha kwamba sisi ndo tuko sahihi, si tuko vizuri. Alafu wakaja kuwa watu fulani ambao mwisho wa siku wakaja kuwa raia wa kawaida, wapima pombe vilabuni. Wapima pombe sasa, katika Timotheo inasema kunywa pombe kwa ajili mvinyo kidogo kwa ajili ya maradhi yanayokurudia mara kwa mara. Hamjui pombe hii ni dawa ya tumbo. Haya, sisi tuliwahi kusali na kuokoka, sio kama sasa hivi. Sisi tulikuwa na mchungaji mwisho wa siku, au nije nikukute tu wakati fulani tu, wakati fulani, hata una hela tu, pengine una hela nyingi, lakini tu jamaa fulani ururere kufuana rubwere rukomigwe nembepo. Nafikiri ni nje amepigwa na baridi, ururere umezubaa, upo tu. Hey, Zawadi. Namba. Hey, mchungaji wa zamani. Wazani kuona mchungaji, mshike sana Mungu. Sisi tuliomwacha Mungu hela tulipata, lakini hapa na mawazo nataka kujinyonga. Idea mimi siamini hata kama kuanguka kwako wa kujilaumu ni wewe tu. Kwa sababu wengi kwa mlioko hapa, wengi mlioko hapa kanisani hapa, wengi mmeamua. Yaani wengi yote mmemtolea Bwana. Yote wengi mlioko hapa, wengi mmesema mchungaji, tufundishe chochote cha Mungu. Tutachelewa, kitatuuma, lakini tutakifuata. Mwisho deni liko kwangu, nasema watoto wangu we, mimi baba yenu sina nguvu tena za kufanya chochote, hapa nimeshindwa, nimefika mwisho, sina mbinu nyingine, sasa jipambanieni. Sisi ndo wale ambao leo nafika mahali anasema Mungu nipite wapi, ila nikakokujoba njobile. Yaani kama nikuongea, nimeongea. Na katika kuongea kwangu sikufikiria mpaka mwaka 2024 nitakuwa nalolota tu, nalolota, nalolota mpaka 24, niko 24 sasa hivi. Sasa hivi na miaka 41, ngu Kenya na Kenya na Kenya na Kenya. Sio Mungu. Nazeeka hivi hivi. Moja mizee mikonyofu. Mizee iliyopita duniani. We, kuna wakati nilikuwa natamani miaka iongezeke. Sasa hivi naona aibu hata kusema na miaka 41. Nasema 40. Na ningetamani hata nitajwe na 34. Kwa sababu unajiona ni mtu unazeeka. Unazeeka. Ukiwa hujafanya chochote duniani, hujaatilia mwitoro. Umezurura mtu duniani. Umeisha kuwakalisha watu na kuwahubiria na kuwaaminisha. Yaani tu. Gwe tuko Kenya, wengine tuna Kenya, na Kenya.
Na Kenya ndio maana naangalia. Nitafika 2025. Nitakuwa na 42 na 30, 47 na 35 na 52. Nitakuwa nipo bado ni mchungaji. Na kwa bahati mbaya sasa hivi nile nisile na tumbo linatoka. We, yani unapokuwa na kitambi wakati ufanye vitu vya maana, nyie ni aibu. Nakwambia Mungu, Mungu, Mungu ume kama andiko lilosoma Mary ile la Zaburi 77, sema Mungu umeamua nizalilishe. Umeamua nizalilishe mbukangare Mungu. Umekwenda kunizawadia mtumbo tu. Yaani katika vyote nilivyohangaikia duniani, vyote tabu, bidii, moyo, basi mwisho nazeeka. Nina tumbo kubwa. Sababu hii tumbo tu kama tu sio tu kujibalance, inakujaga tu kwa spidi. Ewe Mungu, nikimbilie wapi? Nijifiche na hasira zako. Kama po zingine unaanza kuona ni hasira za Mungu sasa. Kunenepa ukiwa unaharibikiwa ni utaira. Kunenepa ukiwa unaharibikiwa, sijui nyie mnaonaje? Hebu piga hesabu Robert, gari yako na tuela tu tununua, alafu ulivyo kuzimikia pale Mlandizi pale. Hebu piga hesabu kamasi fulani amazing fulani zilizo kutokea. Ulijiona ni mtu fulani wa maana, umenunua gari la maana pale. Vinginevyo kwa sababu ulikuwa na matumaini ya kwamba litakuwa sio kitu kikubwa kimeharibika. Umetoka kulichukua gari kwa gharama kubwa. Alafu liko njiani. Umepita kwenye mahali fulani pa watu fulani BOT pale, wamekusifu, wamesema mengine yote ni nini? Ni usafiri. Hili nini? Hili ni gari. Mengine yote ni usafiri. Hili ni nini? Ni gari. Wale watu wa BOT. Umesikia? Alafu umetembea na kwa kujiachia kwa kuona ise wamekikubali kitu hapa. Linaanza. Ukakutana na vijana wa Dar es Salaam wamekuja kuomba tukupe, tunaomba kazi tutengeneze, ukawanyima, sema hela zenyewe za kuiba hizi. Ndio maana mnanunua vitu hata hamvijui. Si hela za hepa tu hizi. Linakubaliki hilo tusi. Wewe za hepa wapi? Mimi mfanya biashara, mimi hela zangu za uaminifu kabisa. Usione kwamba tumeokoka kila kitu. Washa sasa kama sio za kuiba hizo hela. Mwisho wa siku unaona kumpiga uwezo, ila Mungu anakujua, anakuona. Atakulani, usimsemee vibaya mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Ni kitu kikubwa, lakini kinatokea, vinafanyika vitu ambavyo ni vya aibu. Mimi kuna lugha hasa nikiwa gerezani, lakini hata hapa ndio unaambiwa mchungaji, wewe shujaa wewe. Sema mwe. Ila ungejua kusifiwa wakati umefinywa mahali ni kejeli. Ni kejeli. Ndio maisha yanayoishi. Sema Mungu kweli. Ndio maana mimi nimekuomba tena tu naomba tu wanangu. Najua mtaumia sana, lakini mimi nimemuomba Mungu. Nimeomba nikasema Mungu, kama uhubiri wetu utakuwa ni utu wa kubahatisha huu, akina Katimbo, akina Ntumo, akina Pomo, akina Dom, yani wataamua akina rais, akina spika, wataamua kutupiga, kutufinya, kutukanyaga, maaskari magereza watatukanyaga. Nasema anajua Mungu iko siku atajibu. Baki na hilo tu.
Wanamwambia Mungu, jali waje, mimi kwangu umenisaidia mpaka hapa. Naomba na mwingine sasa ashike hatamu, asogezepo, mimi imeshashindikana. Lugha ninayoongea nawaambia hivi, tusijisifie hata uwezo mzuri wa mchungaji kuhubiri au wewe kuhubiri. Bado tuko kwenye ngome ya Yeriko. Bado tuko kwenye ukuta fulani mgumu sana. Tuvisikilize injili ya mchungaji, mahubiri ya mchungaji, tuyasikilize kwa machozi. Wewe ukisimama ukashuhudia ushuhuda fulani, unajua ni amazing, ni mzito, ni mkubwa, shuhudia kwa machozi. Shuhudia kwa machozi. Ni watu. Heshima sio comment zile za kwenye mitandao. Yaani thamani ya kuhubiri sio heshima zile. Wewe ndio mchungaji, wewe ndio mhubiri, imani Biblia inajifunua kwako, wewe ndio Paulo, mitume wale wa mwisho, wewe ndio ulikuwemo, comment wenda wazimu ule. Ngoja nikwambie, ukitaka ujue ni wende wazimu. Sisi tulikuwa na mhubiri PCG, alikuwa anaitwa Mwakarasa, mrefu kuliko mimi, halafu mnene. Tulimsifu yule Bwana, tulimsifu kwa sifa kama hizi. Huyu ni moja wa mitume wa zamani wamefufuka. Tulikuwa na msifu hayupo, tulikuwa na msifu yupo. Kamuone sasa hivi. Amebaki na misuruali mipana tu na miraba. Hamna jipya. Hata yeye akiniangalia akiniona sasa hivi hapa, anasema akina Mbarikiwa wale ndo mitume wa Mungu wale. Kama sio yeye basi mke wake hana hila, anaongeaga wazi wazi. Hawa ndio watu wenye agano na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu sifa zile tulizomsifu ni mtume, ni Paulo, yani hawa ndio wanafunzi wa Yesu aliyefufuka. Akabaki naye pale akabweteka. Kabaki pale. Yani sisi PCG tuna ufunuo, tunaona katika ulimwengu wa roho kabla tukio halijatokea. Unajua na Biblia inasema sitafanya kitu kabla ya kuwajulisha watumishi wangu manabii. Kwa hiyo sisi tunafundisha jinsi ya Mungu kusema na wewe. Haleluya. Yaani Mungu anasema kiasi kwamba hakuna tukio linalotokea mbele usilione. Haleluya. Wamebaki hapo waone ambao wanaona kila kitu. Hakuna tukio linalowapita. Unakuta wanatembea utafikiri upande mmoja aishawahi kuparalyze. Wapo fulani wamechoka amazing fulani. Hata wao wenyewe wamefika mara yale mafundisho wana mashaka nayo. Kunena kwa lugha na kutafsiri. Complete plate contact. Muulize Agata pale. Wewe Agata, tunene po Agata utafsiri. Hawa tatafsiri Isaka. Rabesheto blacks the confide until his collegian text. Anasema nimeshuka. Nimeshuka. Clean percent contemplate credit deflects. Eh? Ah, Onesimo hakuiva. Hawa juzi. Hawa walioikuta PCG akina mwanani yule? Huyu anayeshuhudia siku za mwisho huyu. Ameikuta imechoka, kamuulize anaitwa nani yule mzee? Mwaseba. Mwateba. Muulize PCG ikiwa kimo. Watu anakuja wazungu, kamuulize PCG ile. Atakwambia ile. Ya mwaka 89 90 pale. Hiyo ndio tulioikuta sisi. A flexible tide of play, mastica, adomoxy, ampoint and case overlet p antiglass. Hapo ananena huyo mwingine huku anavuta wingu skip lock sapo shita koposkita fa complex ka maskipote shiko klafasiko fakiti. Anasema ni mimi Bwana nimeyaona mateso yako na sasa nimeshuka.
Antikofei mighty law azigo mighty tam ampojikia sapia kitikofoisi amplikistofalejeni. Anaendelea kusema huyu mwingine huko saposhikofa itima sofa. Anasema hayo ndo maisha, tukaenda wakaenda mpaka leo hii. Hata mtu akiinuka kule kule kwa akasema anasema, mwingine anaendelea na simu. Asemage tu huyo anayesema. Anasema Mungu kwa huyu. Anaendelea kuchati na simu. Kama ni kutuma message ya mapenzi anatuma, kama nini. Asemage tu tutaona. Kwa nini? Ni kukaa kwenye sifa za kipumbavu. Sifa za kujilinganisha na unavyosifiwa na wapumbavu walioshindwa. Ndio hii itakayotudanganya sisi hii. Sasa hivi simeona comment huko. Kipande kikubwa, ni ndo kanisa la kweli. Basi na wewe umeishia hapo. Na nilivyokuambia unageuka geuka na kuangalia basi. Kumbe na mataira huwa na si. Hebu kamaone yule Eliudi wa nani kule. Wa kazi yangu ikiisha. Ona anavyotembea. Lakini kweli unaweza kusema Eliudi kweli ni wa rohoni, amezama sana. Akiingia benki hata kama 1500 anaenda kuweka. Wanaita mtumishi umekuja. Sasa nikuja naomba karatasi niwe wa kwanza kabisa na account boa pale. Na sio boa tu, kama benki 4 hivi. Zaidi ya 4. Ila anaenda kuwekeza. Anawekeza hela ndogo ndogo andazi zinapotimia akatafuta hela ya chai. Pale kale restaurant kale ka garama kale. Kale ka Mwanjera upande kanaitwaje kale? Usungiro. Yaani ili tu anywe chai kwenye eneo la watu, kwa sababu pale miaka ya nyuma kila andazi ilikuwaga 500. Kila kitafuno kilianzia 500. Miaka ya zamani ukiona sasa hivi hawajapandisha ni mazingira tu, mambo ni magumu. Ila tunapoongea hivi tunaongea sisi 2004, 2003. Ndio tukitaka wakati fulani moja moja tuonyeshe dunia tuko sawa. Ile Usungiro ipo siku nyingi. Toka miaka hiyo chapati andazi, kwingine kote andazi ni 100, ni 50, ni 20, ilikuwa 500 pale. Egg choco. Naifahamu egg choco wewe wa Makete wewe. Waishonje Mbarali wewe. Naifahamu egg choco. Naje manyako. Egg choco yai katikati. Uti fumbi liene, uti yai ile la kisasa, jeupe pe. Baya. Yai katikati na michapati chapati sio nini nini pembeni humu. Naona kula sijawahi kuelewa, la nje ulielewi, la ndani ulielewi. Sikia egg choco 2000 moja. Hey. Mimi vya duniani kwenu kwa mbaki navyo. Lakini naongea nini? Ni swala la eti hapa tulipo tuko juu sana. Katika kuhubiri kwetu kote tunajiona tuko juu sana. We, tujipime na maandiko. Tujipime na Biblia. Kama hii Biblia tunaisoma tunasema ndio kitabu chetu cha mwongozo. Hatua tunayokuwa tumevuka tunasema imetusaidia, itupe kutuonyesha hatua sasa tuliotakiwa kufika. Hiyo ndio liwe deni kwetu. Ndio maana mtaona hata mimi nihubiri vipi, lakini kuna wakati mtaona narudi kwenye shauku kuhubiri, lengo lake ni nini? Hivi kweli ni kila siku tu kusimama kuongea, ama kuna kitu kitakiwa kizaliwe, ama kuna kitu kitakiwa kitokee? Na ndio maana mimi nasema niokoeni wanangu, niokoeni. Niokoeni mmoja kati yenu.
Tafakari kwa kina, mkaribie Mungu. Na ndio maana mimi nasema kama kipindi hiki sina nguvu nyingi za kuomba, lakini usio ukafika mahala ukaona basi na mchungaji aombi. Hebu nenda wewe, hata kama mimi Mungu imefika mara atanitoa kabisa na kunipunguzia thamani, niokoe wewe, niokoe. Wewe omba. Omba, ni kweli siombi, lakini pengine nafahamu kuna vitu natafakari, kuna vitu nafanya, kuna vitu ambavyo kwa hatua niliyopo vinaweza vikawa mbadala wa maombi. Hilo jua tu. Hilo unafahamu. Kwa hatua niliyopo kuna vitu naweza nikafanya vikawa badala ya nini? Ya maombi. Hilo jua tu, na kwamba kuna wakati unaweza ukaomba ukawa vyovyote, lakini ukaikuta ile neema uliyoikuta kwenye maombi unaiona kwenye maisha yangu. Unaweza ukawa unaona sura ile. Sijafika mwisho kuomba. Natamani namwambia Mungu, sio natamani, namwambia Mungu kwamba mimi hakuna nitakachoshindwa kufanya. Yaani ikitokea tu kwamba natakiwa tu niombe, mimi nitaomba. Kama hivi kuna vitu nitaendelea navyo vitafanyika. Lakini ukweli ulivyo ni hivi. Nguvu na ufumbuzi wa kutosha umo katika kuomba. Umo katika kuomba, kusoma maandiko na kutafakari daima. Kutafakari daima na kukaa mahali unatafakarishwa haya. Tutafute ufumbuzi humo. Haleluya wapendwa. Tutafute ufumbuzi humo. Tutafute. Nitatamani awepo mtu awa ndo anayeomba, sema Mungu naomba muokoe mzee kupitia mimi. Fanya jambo dunia ijue ni Mungu anayetawala. Fanya jambo watu wajue jina lako Yesu sio bure, litamkwapo lina nguvu kuliko majina ya dola ya Marekani. Lina nguvu kuliko jina la kina Trump na kina Putin. Na ijulikane Bwana. Na ijulikane. Bwana, nchi nzima inamwogopa Putin. Putin ni nani kuliko neno lako? Juzi wamepigwa watu walikuwa kwenye kumbi la starehe la muziki. Urusi wamepigwa, wamekufa watu vijana kama 60 hivi. Walifika 100. Kanapita ka Putin, vijana wanakapigia saluti, kanaenda kutoa hotuba. Anasema walioua vijana wetu wanatakiwa kipigo kisichoweza kusahaulika. Comment zinasema ole wenu Ukraine. Manake nika jamaa karambike. Karambike ka Putin. Kamerambika. Tumbo limewashika watu wa Ulaya na Marekani, wanashinda chooni. Kakiongea kule. Alafu kanajiita mtakatifu Putin. Sasa mimi ndo mtakatifu. Hamwezi mkaita Israeli iliyoingiza kufirana ndoa za jinsia moja, mkaita taifa takatifu. Taifa ambalo linafadhili Freemason, mkaita taifa takatifu. Mimi ndio taifa takatifu, Mtakatifu Putin. Ni kweli hakuna dhambi iliyochukizo kwa Mungu. Yaani zinaa ni chukizo namba 1. Watu wameamua, unasemaje? Unachukia zinaa? Sisi tunaamua kuzini hata eneo ambalo sio la zinaa. Ndio maana kwenye adhabu zote, Kumbukumbu 20, no, Walawi 20 mstari 13 anasema ikiwa mtu mume atalala na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, huyo mtu amefanya machukizo kwa Bwana na anatakiwa auawe na damu yake iwe juu yake. Dhambi gani nyingine inayotajwa hivyo? Dhambi ya zinaa imewahi kutajwa hivyo? Ni dhambi mbili tu zenye adhabu ya kifo kwenye Biblia. Auae kwa upanga afe kwa upanga. Na hiyo dhambi Ya kufirana, ya ushoga. Israeli kule kuna mashoga chungu nzima wako hata kwenye serikali. Spika wa bunge la Israeli ni shoga, si ndio? Utaita taifa takatifu? Kwani utakatifu ni eneo? Ni kweli Mungu anaweza kawa na agano na eneo, ila asiwajue waliopo kwenye eneo. Mtakatifu Putin. Nafika mahali anasema Mungu, Putin mbona akasali kama sisi tunashinda tukwajura? Tunashinda harufu zinatutoka za hapa na pale, tunanuka. Kweli tutabaki tupo tu. Mungu ana nguvu, Mungu ana nguvu. Manyasi anakuja na karandinga, panda humo. Kikosi kazi tunaenda kuhubiri injili na gereza. Nafika kule anasema jizamini haraka haraka. Why? Simwambie naomba nikaepo nihubiripo. Tunafanywa chochote. Ndio wako baba zetu walikufa katika imani, hawajazipata zile ahadi, wakaziona tokea mbali, wakasema hazikuwa kwa ajili yetu, na sisi twaweza tukafia hapo. Lakini ujue baba zetu waliziona tokea mbali, na walikuwa naona kabisa tunafika pale. Si tuzione sasa. Kitu nilichotaka kusema leo nisemepo kidogo. Nichoka mpaka pa mwisho, lakini nisemepo kidogo. Mimi namuomba Mungu azae watu ambao mioyo yao kwa hiari yao watataka, yani kila mmoja wetu hapa atataka awe na moyo wa kuwa mbele ya wote, yani kuwa mfano, kuwa kivutio, kuwa mfano wa wote, wa wote, yani wote, wote, wote. Mnapotaka kutamka sifa fulani za unyenyekevu, za hekima, za maarifa, za uwezo fulani, namwomba Mungu niwe nahubiria watu wenye shauku, wenye shauku ya kutaka awe ni mtu ambaye kizazi kilichopo na vizazi vitakavyokuja vitapitia madaftari ya wengi, vitapitia historia za wengi, vitapitia taarifa za wengi, ila vitajifunza kwako na vitafika mahala kuona kitabu chako, taarifa zako, historia zako ndio za kuzisoma sana na kuzifuatilia sana kuliko historia ya mtu yoyote. Bila shaka mmeona hotuba za Magufuli hata zipostiwe leo zinatazamwa na watu wengi kuliko hotuba za waliopo sasa. Yaani hata irudiwe tena leo inatazamwa na watu wengi kuliko fresh iliyotolewa na wa leo. Kwa sababu jamaa alikuwa na maamuzi mengi ya ubinadamu. Yaani mengi ambayo ukishakuwa na maamuzi ya aina hiyo, vizazi vingi vitasoma madaftari mengi na historia za wengi, vitaikuta historia yako ndio inayofurahisha. Katika vitu ambavyo nataka ujifunze kidogo tu hapa, kidogo tu, kidogo, siendelee sana, kidogo tu.
Walioandika nyaraka ni wengi tangu kuumbwa ulimwengu. Biblia imesimama, imestick. Bado hakuna waraka unaokuja wenye nguvu duniani unapita nyaraka zilizoandikwa na watu wa Biblia akina Paulo. Lakini wakati wa kina Paulo ziliandikwa nyaraka nyingi za wahubiri na watu na mitume wengi. Nyaraka za Paulo zikaja kupewa kurasa nyingi kwenye Biblia. Zikapewa kurasa nyingi. Kwa mfano kasome waraka wa Yakobo, nafikiri anaongea machache, anaongea mambo madogo Yakobo pale. Waraka wa Yakobo kwa watu wote, anaongea mambo madogo pale Yakobo. Petro mambo anayoongea ni madogo. Yohana mambo anayoongea ni madogo pale. Ni madogo. Akili yako inakwambia yale ndo aliyoandika Yohana peke yake. Kwa nini? Yamepewa uzito wa Petro, wa Paulo. Kwa nini? Jamaa hata kama limewapita kilomita 5 haliwaoni kabisa washindani wake wa imani. Bado liliongeza spidi, utafikiri imeachwa na watu wote. Utafikiri imeachwa na watu wote. Ndio Paulo. Ndio maana amesema nanena kiwazimu. Wao mitume, mimi zaidi. Umesikia? Hao ni wahudumu wa Kristo. Mimi zaidi sana. Sana. Vizazi vilivyofuata vinakusanya tuweke mambo kadha wa kadha yaliyotendwa na watu wa Mungu kwenye kitabu kimoja. Wakakuta karibu kila wanachokikuta cha Paulo kinatakiwa kiwemo. Kinatakiwa kiwemo. Mwisho wa siku tuwekepo na kaya Yakobo basi. Kurasa 2 hizi. Natoa Petro hizi kurasa 4 hizi. Yuda ulipambana na wewe, sio yule Iskarioti, lakini na wewe Yuda tuwekepo kurasa mmoja. Wote mfalme Yohana aliyekaa Patmo. Basi na huyo tuweke afungie ukurasa. Afungie maana. Mwanangu, najua naongea mambo magumu. Unajua kwa nini najua ni magumu? Aina ya sura ninazoziona. Kesho nikisema, hebu niambie, umefanya hapo nini kinachoonyesha unatakiwa uwekele, uwe juu habari yako na kuishi kwako kuwe moja kati ya mwanadamu aliyeishi kwa faida miongoni mwa watu walioishi sasa na hata wa zamani. Na ule mmesusubara, utafikiri mmetoka kulowekwa, mnasubiri fimbo. Huna wazo. Ukiomba ni safari tu unatembea. Mama, Mungu. Mungu, Mungu. Katika ile Mungu, natokaje hapa? Nimeshindwaje pale? Nilipanga ningefanya nini? Kinipeleke wapi? Nimeshindwa vipi? Na mule hamna. Kuna maziwa si unauza, kuna vitu ukiwa pale. Yaani wewe ni hela tu zinaingia ngapi? We nani? Nipe kamfuko. 3,000 mteja, 4,500. Lita ngapi? Umetoka pale bajaji na 500 isiese. Hapana, sasa wewe 500 isiese. Saa ya kazi sasa hivi jioni sasa hivi. Wewe mteja wetu wa kila siku tutakuhama. Wewe ni hame tu, sina muda. Basi unajua wanajivuna fikiri bajaji ni moja tu, nitafuta nyingine. Yaani yamekuja bajaji, imekuja maisha, yamekuja mauzo, yamekuja. Alafu hela zenyewe nikihesabia hapa wataziona, nitaenda kuhesabia kanisani nikifika naenda chooni. Najihesabu nizipange vizuri, faida niweke pembeni. Jude, unaendelea kuuza sasa?
Ulile hela yangu. Akalia. Ila anajishakia faida aleti. Atukonyoa. Bwana asifiwe. Yaani kilichotujaa ni mauzo yalivyoenda vizuri, mauzo yalivyokataa, vitu ambavyo vimeenda vizuri, havijaenda vizuri. Waliokupigia simu, taarifa ulizopewa za nyumbani kwa bibi yako na kwa mama mdogo. Yaani ndio hivyo, yani ndio hivyo, siku imeisha. Unaingia kwenye adhabu ya siku. Kwa sababu sasa hivi hatunaga hata nyimbo za mapema. Tukishafika hapa ni kwanza tu maombi. Ufana tukuomana leo. Utafikiri tunazodoana. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Waendeleaga akina Mary, akina hao ndio wamezoea na wahi kila siku. Ngoja nikaparesepo simu. Naona baadaye saa imesogea karibu tunaanza ushuhuda. Ngoja nimalizie nikazie kama mwishoni. Hey! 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 Hey, ushuhuda sasa tukae. Bwana asifiwe. Moto moto. Chuma. Chuma chuma. Namshukuru Mungu wa mahali hapa na mafundisho ya mahali hapa. Kwa kweli yametufanya walau hatukuwa hivi. Hapana, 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 hapana. Mimi namuomba Mungu. Mimi namuomba Mungu. Mkisikia mafundisho haya ni kama nayarudia, ni yale yale. Na wewe msaidi unayetuandikia title kwenye nani? Kwenye zile clip unazorusha, jaribu kuzitofautisha title. Ianze hii ndio dhiki kuu, mbele tutofautishie sasa. Cha mbele sasa kinafanana tu. Ufafanuzi wa dhiki kuu. Ufafanuzi wa dhiki kuu. Tutofautishe. Hivi ni kweli narudia. Nimewahi kusema katikati ya magwiji, magwiji wakuone ni gwiji. Twashirie momo nsanga. Leo nimeongea Kinyakyusa. Yaani tulitupa mbegu kwenye mchanga. Ziko tu mule, mvua inanyesha hazina mizizi. Hazina mizizi. Mimi namuomba Mungu. Namuomba Mungu. Mungu, naomba nipate washindani wa kutafakari. Ni kwa namna gani atavitazama visivyoonekana. Mfano na kwa namna zaidi yanavyotazama. Awe kwenye fikra za kuweka rekodi. Aweke rekodi. Yani awe ni mtu kama kuna taarifa zitakuja kufuatiliwa za watu waliowahi kuishi duniani baada ya wewe, basi wajikuta hakuna taarifa nyingine ya nyuma kule. Inatakiwa waishie kwenye hii. Lakini sio mpaka tu tukifa, hata kwenye maisha haya. Mfano nawapa, narudia tena, Magufuli akiwepo akitoa speech wote sio wengi tulikuwa tunakimbilia mpaka tuione ameongea nini. Hayupo mpaka leo. Sio tunafikiria tukiona kitu fulani tunaangalia aliongea nini. Naomba nisome Timotheo kidogo tu hapo, kidogo hapo. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16 kama sijakosea. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16 kama sijakosea.
Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16 anasema, lakini kwa ajili ya hii nalipata rehema, ili katika mimi wa kwanza Yesu Kristo audhihirishe uvumilivu wake wote.
6. Ehe. Ye, ili kupitia hebu anzia wa 15. Uliona ili jamaa Paulo ana maneno fulani ya dhambi sana.
Eti Paulo alikuwa mtu wa kwanza kuokoka baada ya Yesu kuja? Alikuwa mwenye dhambi wa kwanza kusamehewa. Paulo ana lugha ngumu. Kwa nini ni wa kwanza? Ni moja ya alivyosamehewa. Alifikiri mara 500 500. Nimesamehewa kwa ajili ya nini? Yaani huyu amekuja kafa, kapigwa, kaacha enzi, kaishi maisha yote haya. Anachotafutamo kwangu ni nini? Soma hiyo kejeli, soma hiyo.
Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 anasema, Ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi.
Anasemaje? ya kwamba tunakubali aliwaokoe alafu Tulia hapo. Yesu alipokuja wa kwanza kuokoka alikuwa Paulo. Anamaanisha nini hapo? Niambie wa rohoni. Niambie ni nyinyi si ni wa rohoni, mnatafsiri maana kwa jinsi ya roho. Wa kwanza wao, aliyekuwa wa kwanza ni huyo hapo. Alikuwa wa kwanza nini? Yesu alipotokea wa kwanza kukutana naye katika mitume alikuwa Paulo. Kuna mara anasema niliyezaliwa kana kwamba sio kwa wakati wake. Hapa anasema wa kwanza wao nikiwa mimi. Soma mstari unaofuata.
Wa 16 anasema, Lakini kwa ajili ya hii nalipata rehema, ili katika mimi wa kwanza,
Anasemaje? Naipata rehema, mimi wa kwanza, narudia tena,
Yesu Kristo audhihirishe uvumilivu wake wote.
Yesu Kristo adhihirishe uvumilivu wake wote. Kama kuna uvumilivu, kama kuna maarifa, kama kuna uwezo, kama kuna mateso, kama kuna chochote ambacho Yesu Mungu angetaka adhihirike duniani, adhihirishe kupitia mimi, ambaye mwishoni
niwe kielelezo kwa wale watakaomwamini baadaye wapate uzima wa milele.
Unasikia? Ili mimi ndo nije niwe mfano kwa wote watakaoamini baadaye. Wote waje wasemage tunatakiwa tujifunze kwa Paulo. Ndio maana hata waandishi wa Biblia ifika mara tuandike tu mengi ya huyo jamaa. Tuandike tu mengi. Yaani hata tusipomfuata Yesu kule nyuma tumfuate tu, yameisha. Sasa haya hayakutokea tu. Huyu kilikuwa kipaumbele chake, ulikuwa moyo wake. Wa kwanza wangu mimi. Kwa nini ni wa kwanza? Kwa sababu anatafakari za kwamba naiona mingine mingi mijinga mijinga tu aielewi kanisani na kwenye maombi tunatafuta monini, tunataka tuweje. Ila mimi naona Mungu alikuwa na kusudi pana sana kumtuma Yesu duniani, ambalo wengine wameishia tu kupokea. Yesu alisema atarudi. We, jifunze. Jifunze. Alisema atarudi kwa njia gani? Kwa namna zipi? Ukiwa umefanya nini? Ukiwa umeonekanaje? Ukiwa umefanya fanya vingapi? Kwa nini usidili sana na uliotakiwa kuyafanya? Yafanya ulivyotakiwa kufanya. Akirudi amina. Akichelewa amina. Ila wewe fanya. Paulo akaona wengi walipokea tu injili na maneno ya Yesu alisema ni naja upesi. Naja mkiwa mmefanya nini? Amna, sisi tutakuwa tunaomba tu hapa na kumsubiri Yesu. Tunaomba na kumsubiri yeye, wa kwanza wa waliookoka, wa kwanza waliookolewa kwa kujua aliyekuja kuokoa, alikuja kuokoa nini, amuokoe vipi, amfanye aweje. Alituokoa kama Kristo alivyokuwa kielelezo kwa watu wote walio wakati wake na baada ya sasa, akawa mfano kwetu. Alituokoa sisi tuwe vielelezo, vielelezo vya imani. Imani yote.
Itakayohubiriwa tukiwa tunaishi au baada ya kuishi, utajwe wewe kuwa mfano wa imani hiyo. Bwana asifiwe. Mimi katika wenda wazimu huu tu tulio nao, kuna machache ambayo hususan mlioko hapa, mengi mkihubiri lazima mgusie baba, mgusie mama. Kuna namna mnagusia. Makanisa mengi na dini nyingi zenye njia iliyonyooka hazikosi kutaja, yani wakisoma maandiko fulani wasema kama mjoli wa Mungu, mtu wa Mungu, Mbarikiwa nimo natajwa kidogo, ila katika hali hizi za wenda wazimu tu hizi tunatajwa. Ila mimi niwaambie mara kadhaa, mimi ni moja ya mtu ambaye toka naokoka niliwaona wengi wa waliookoka hawajui waliokoka ili iweje. Toka naokoka mimi familia yangu walitangulia kuokoka. Nilipookoka tu ndani ya mwezi mmoja walijishusha chini. Waliona sisi tulikuwa tunatania kuokoka ni huku. Walijishusha, ingawa mimi bado nilikuwa nawatazama mbele, lakini walijishusha chini. Swala ni umepokeaje? Umepokea kwa tafakari gani? Umepokea ukijua ulichopewa ni nini, kina kazi gani? Hapo ndo tunapotofautiana. Mimi najua hiki nilichopewa ni kitu cha kuniweka juu, yani kufanya karibu kila atakaye taka kusema wema duniani atanigusa sehemu. Nasema wema mfano wa Mbarikiwa pale. Kila atakayetaka kusema bidii katika mema atanikuta mahali. Kila atakayetaka kusema matendo mema kuwatendea watu atanisema mahali. Kila atakayesema busara, hekima, maarifa, kuchukua maamuzi sahihi atanikuta mahali. Hata asiponikuta basi naabudu, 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 naomba Mungu, nakaa kwa masaa haya. Nakaa kwa masaa haya. Ili Mungu nionekane katika kila eneo lenye sifa fulani, nionekane kama moja ya mtu kielelezo cha wenye sifa hiyo. Kama ulivyo kwa sehemu ndivyo nilivyo. Kuna mahala ninaomba. Kuna mahala huwa ninaomba. Namwambia Mungu, hakupita sipaoni. Naweza kufanya nini kifanyike kitu cha maana dunia sipaoni? Hapa ndipo wanaposema umebaki wewe. Hapa sina la kufanya. Ila kwa vyovyote vile, kwa maumivu yoyote, kama naendelea kuishi, inatakiwa niishi kwa ajili ya jambo fulani muhimu sana. Yaani sasa watu wa Mungu, mimi Mungu aumbie moyo huo. Kumbie moyo wa kuona unatakiwa uwe kielelezo. Yaani katikati ya tunaoweza tukawa tunafanya vizuri vyovyote, vyovyote tuliojipatia sifa njema ya aina yoyote. Wewe sema Mungu awabariki sana na nawaombea neema nyingi, muzidi kufanya vizuri. Lakini vizuri ya kunivuta niwapite. Vizuri ya kwamba munivute, neema ya Mungu inivute, Mungu anisaidie nifanye vizuri kuliko nyinyi. Katika kutisha kokote tunakotaka kuja kutisha ama kuja kuwa ni watu fulani wazi, lazima tufike mahali kuwa na sifa inayopita kanisa hili. Tuache tu zile za kwamba basi ni kanisa hili tunasema tu mtumishi Zawadi na muelewa Pastor Alex. Amna. Hivi si tuko wangapi sisi? Kundi cha wanambuzi tu sisi. Tuko wangapi mpaka humo tu tunajiona tumeokoka sana kwa sababu mbuzi mwenzetu mmoja tunasema, yaani najifunza sana kwa Pastor Alex.
Najifunza sana. Basi na wewe. Zuri hapa hatuneni kwa lugha, kwa una lugha yako tu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu sana. Na Mungu asaidie. Huku inakuwasha ile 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 tuliyosema tunajifunza kwako, ile inakuwasha ile. Ndio imekupa jeuri ile. Mary, una moyo sana wa ibada. Tunajifunza sana. Bwana Yesu asifiwe. Betenzi namba 121. Liko lango moja wazi. Yaani kana kukuna kale, kana kukuna kale ka. Tunajifunza sana kwa uaminifu wako. Wakuja, kumbe kuna watu ni waaminifu hata kwenda kilabuni kila siku anafika saa inayotakiwa. Kila siku kuna watu ni waaminifu. So wala si, yani kwenye uaminifu unatafutamo nini? Kinaendeleaje? Kimefika wapi? Hiyo ndio shida. Najua wakati mwingine shida sio nidhamu ya kufanya kitu. Shida ni kwenye nidhamu mule unatafutamo nini? Zipo nidhamu fulani tunazoliingia ni wenda wazimu tu. Ziko sifa tunazoliingia kwa sababu ya uji. Wewe wanakusifu, Mbarikiwa, umeshakuwa ni shujaa. Tunajifunza wewe ndo mwenye Biblia. Biblia inadhihirika kupitia wewe. Hapa nilipo kilikuwa ndo kipimo tulichohubiri nyuma, ndo tunaenda Kanani. Mwambie Farao tumeokoka tu. Kilikuwa ndo kipimo hapa. Hapa tumefika mchungaji sasa, nyamaza sasa tupumzikepo kwenda jela. Nyamaza. Tusalipo. Acha nifie katika kila ambacho kinaweza kikaleta maana ya kuishi. Poleni sana. Poleni sana. Kwa kweli kwa klipu maneno na vitu ninavyoongea, kwa kweli wakiniacha hawa watu na muamini Mungu, basi kuna jambo anaenda kufanya. Ila kuniacha ni maajabu sana. Na nikiingia ndani, wewe elewa tu, nitakuwa na wakati mgumu. Jela mifumo iliyomo sio mizuri. Hapa muda ule kabla wakati tunaimba kiuno kilikuwa kinauma sana. Nikishaongea kwa nguvu hivi mgongo unauma sana. Nikishaongea kwa muda mrefu hivi mgongo unaanza kuhamia hapa, mgongo unauma sana sana, utafikiri hapa pameachanishwa hapa katikati. Nauma sana. Lucky enough, sijui Mungu. Yaani bahati, namna ambayo inapelekea mambo yawe vizuri, sijui. Ile namna tu nikienda kukaa nimeegemea mahali. Nimeegemea kukaa sasa hivi, kukaa hivi hata nikiegemea kwa mbele hivi siwezi. Siwezi kwa muda mrefu. Afadhali niegemee pembeni ama nyuma. Nikienda tu kukaa nikaegemea mahali. Huu mgongo sio kama ule wa mama. Mimi unaondoka. Jela kwa kuegemea hamna. Kwa hiyo kama kuna mtu unapiga hesabu kwamba awamu hii nikiingia jela itakuwa jeraha kweli. Yaani tuacha wao wasinitreat vibaya vyovyote, kwa sababu naamini sasa hivi hata pale kwenye kitanda hawanipi tena. Wamesema awamu hii nikienda watanionyesha jela ni nini. Na neno ya sio rasmi. Kwa hiyo ujue naenda kulala sensa. Lakini hata nikilala kule kwenye kitanda, staili yangu ya kukaa mimi sio mpaka ile ulale yote. Kuna maana natakiwa unaegama tu mahali. Pa kuegama hamna. Unajua nitakuwa kwenye maumivu fulani makali sana. Makali sana. Vinginevyo Mungu mwenye huruma aingilie kati. Kuyapoza, kuyapunguza. Unaonaje kwa hali kama hiyo?
Sitakiwa niwe mpole. Niwe mpole. Lakini ukweli sio huo. Nitafia picha iliyotakiwa niifikie, hata kama sitaifikia. Nitaongea visivyoonekana, nitatafuta visivyoonekana, nitagusa pasipoonekana, nitaongea vilivyo juu, nitagusa vilivyo juu, nitatafuta vilivyo juu, nitatafakari vilivyo juu, sio vilivyo katika nchi. Huku nikisema katika mmoja wa wanadamu waliowahi kuishi kwa makusudio ya kufikia hatua stahiki aliyotakiwa kufika mwanadamu, hata kama sijafika, nataka mimi watu watakao kuja kuzikuta nyaraka zangu na vitu nilivyowahi kufanya na moyo wangu na maeneo mengi niliyowahi kugusa, waseme huyu alitaka kufika palipotakiwa watu fike. Namuomba Mungu sana. Mtoto wangu wa kike, kwenye taabu yangu mmekuwa faraja kuliko akina Blaza. Na napata hata mashaka ya kuwadharau sasa. Ila sura zenu na nikiwa hapa hajatokea lolote, action zenu zinanivunja moyo. Hatua zenu. Wala akina Blaza, naona akina Zawadi. Naona Wile jana alikuwa anatoa tamko hapa. Wanakuaga na Betha kwenye TikTok. Safi, safi sana brother. Na maamuzi ya clip na nini. Naona kina Eliudi, kina Ezekia, kina Nodi. Yaani kuna watu ni kama wanaume, kama nikiwepo ni mijamaa ambayo inapasha kuonyesha aje aje. Lakini akitokea, wewe, yaani subiri. Yaani nikiwa hivi hivi, naona utafikiri Mandonga. Nina ngumi gani? Ngumi gani anakuwa na Ndoige? Kizimkazi, Peresu. Nini? Atafikiri Mandonga, sisi kazi ni kuipa jina ngumi tu unayoenda kupigana nayo kwenye vita ya sasa hivi. Hii ni Peresu Peresu. Hii ni Kizimkazi. Unafika kule raundi nne nyingi. Kufu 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 kufu. Nasema ni ukinipiga nimekupiga na nikikupiga nimekupiga tu. Ndio akina Blaza. Huku. Huku ni Mandonga. Huku ni akina Mandonga. Hamna pa kupita. Nimetoka sasa hivi ndio mmeinua macho na mikono juu. Hori hapo, asante Yesu, umefanya. Mpagani yule. Sio leo ndio tumemuita mpagani naye kabaki pale na niangalia kama mpagani. Yule mpagani aliyekaa pale kwa sehemu kubwa alifanya jambo kubwa sana, kutoa taarifa nyingi za matumaini na kujua. Ndio wewe unamshukuru Mungu. Kesho utamdharau, mnaanza kuzodoana na kumsema mbona mchungaji anakusema. Mimi nikiwasema hapa sina maana mudharauliane. Sina maana uchukue hiki ninachoongea hapa na uende kusema unanichukua wewe. Na ndio maana mimi nikimuita Ombeni, simuite Ombeni. Mimi nikimuita Robert, nikimuita Zawadi, simuite Zawadi. Nataka hapo kaondoka tu. Mchungaji leo Kamchombeni hajaokoka, ili unamwabudu Mungu ambaye aliyefanya huyo anayekuabudisha na kukuhubiria hapo ni huyo unayeweza kusema hajaokoka. Mungu hayuko kwenye ndoige, kwenye peresuperesu. Mungu yuko ulingoni. Wakati wa mapambano tafuta, afadhali hata Dani, afadhali hata Dani. Afadhali hata Dani. Dani anatumia vizuri hata elimu yake. Afadhali hata Dani. Sio nyie akina Mandonga nyie peresu peresu. Anyway, Mungu hayuko kwenye eneo moja. Mungu hayuko tu kwenye hilo eneo la kumpambania mwenye haki. Katika maeneo unayoyaweza, hebu fika mahali tunaoamini sasa na watakaoamini baadaye, katika maelfu waliowahi kuishi, waje wakutaje wewe na unaonekana tu kabisa ulikuwa kiumbe wa tofauti. Hilo jambo ni la kimakusudi. Ndio maana Paulo anasema wa kwanza wao ni mimi. Mimi nimechukulia tofauti na walivyochukulia wengine. Simame. Simame. Nenda kamombe Mungu, ombe Mungu. Mimi naweza nikakiri kwamba kama nimeshindwa. Hata kuongea ambayo kabisa kabisa inaweza kakuvusha. Mimi nawaambia Mungu itakuwa nimeshinda. Na kabisa kabisa wanangu, naomba tu mnielewe. Mimi namuomba Mungu, nasema Mungu inua hata watu wa kuhubiri hapa. Itakuwa nimeshindwa. Na hata sasa hivi nasema Mungu, katika kuongea kwangu wewe wajua. Beza, naomba uje uimbe. Betha, naomba uje uimbe.
Ni wewe Bwana umeniumba, Bwana ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana umeniumba, Bwana ni wewe, Bwana ni wewe, Bwana ni wewe umeniumba, Bwana, Bwana ni wewe, Chochote. Ni kweli. Tunaomba tuhurumie Baba. Tunaomba tuhurumie tu. Tunaomba tuhurumie tu. Tunaomba tuhurumie tu. Tunaomba tuhurumie. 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 Tunaomba tuhurumie Baba. Tuhurumie. Tunaomba tusaidie Baba. Tunaomba tusaidie Baba. Tunaomba tusaidie Baba.
Baba, Baba, tusaidie Baba, tusaidie Baba, tusaidie Baba, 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 tusaidie Baba, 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 tusaidie Baba, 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 tusaidie Baba, tusaidie Baba, tusaidie Baba, tusaidie Baba, tusaidie, tusaidie Jehova, tusaidie Baba, tusaidie Baba. Mioyo yetu inakuhitaji wewe Baba, mioyo yetu inakuhitaji wewe Baba, tusaidie Baba, tusaidie Jehova, tusaidie Baba, hapa tulipokwama Baba, tuweze kutoka Baba. Mbona sisi ni waaminifu sana Baba, mbona ni waaminifu Baba, kila siku tunakuja kwenye malango haya Baba, tusaidie Baba, tusaidie Baba, tusaidie Baba, tusaidie Baba, tusaidie Baba, tusaidie Baba. Peke yetu hatuwezi Baba, peke yetu hatuwezi Baba, peke yetu hatuwezi Baba kuvuka hapa Baba, peke yetu hatuwezi Baba, peke yetu hatuwezi. Tusaidie Baba, tusaidie, tusaidie Baba, tusaidie Baba, tusaidie Baba, tusaidie, tusaidie, tusaidie Baba. Hey Baba, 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 tusaidie Baba, tutoke kwenye ukawaida huu Baba, tutoke kwenye ukawaida huu Baba. Hey Baba, utazame mioyo yetu Baba, tazama utayari wa mioyo yetu Baba, utazame uvumilivu tulio nao Baba, uvumilivu Baba wa kuwa tayari kusikiliza masaa yoyote, wa kuwa tayari kupokea chochote Baba. Hey Baba, hey Baba, hey Baba, tusaidie Baba, tusaidie Baba. Utazame utayari wa mioyo yetu Baba, utazame utayari wa mioyo yetu Baba. Hey Baba, Jehova Baba, Jehova Baba, Jehova Baba, Hizi Baba, maombi haya Baba hayajalenga tuwe na hatua dhaifu hii Baba, hayajalenga tuwe na hatua dhaifu hii. Ibada na maombi Baba na mafundisho yote haya Baba yanataka tuwe na hatua Baba inayolingana na mafundisho haya, inayolingana na taabu hii Baba ya kukaa masaa mengi Baba mahali hapa. Jehova Baba, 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 utazame utayari wetu Baba, tazama utayari wetu Baba, tuko tayari kusikia Baba masaa yoyote yale Baba, tuko tayari Baba kwa uvumilivu wowote Baba. Baba, tusaidie Baba, tusaidie Baba, hata sisi Baba hatupendi kuwa na hatua dhaifu hii Baba, kuwa na hatua dhaifu hii Baba. Tusaidie Baba, tusaidie Baba. Elimu hii Baba tunajua imelenga kufungua vichwa vyetu, imelenga.